Wakati tunaendelea kushangaa ya Musa kuyaona ya Firauni na vitu vyote vinavyoendelea kuhappen sasa hivi kwenye social networks ambavyo sometimes vimekuwa vikichekesha, vikifurahisha na vingine vimekuwa havitafsiriki. Kwa mfano Hamisa Mobetto kuachia EP ambayo nyimbo zake katika moja kati ya nyimbo ambayo ametoa bonus track imekuwa gumzo mtaani baada ya watu kutoa comment kwamba Hamisa hajui kuimba na aache kuimba mara moja kwa sababu ni kama anajichoresha tu. Sasa siku ya leo bwana, mwanadada Diva the Boss akiwa hajaalikwa kwenye hiyo listening party ya Hamisa Mobetto ameamua kuingia zake kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufanya unajua binadamu tukiwa hatuna kazi, hasa sisi wa Bongo, mara nyingi tumekuwa tunaitumia muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Diva akaona so kesi bana, mimi sina kazi ya kufanya, acha niingie zangu Instagram ili niweze kujifurahisha huko. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Diva ameposti kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi sana. Nikukumbushe tu kwamba Diva alishawahi kusema kwamba yeye alitoka na Ali Kiba, alidate na Ali Kiba, na kipindi anazungumza hivyo Kiba alikuwa yuko tayari kwenye mahusiano, so ikawa ni kama anataka kuharibu mahusiano ya watu hivi. Lakini Diva baadaye akaja kusema kwamba ile issue alikuwa ametumwa tu kufanya vile, ilikuwa ni kiki, sio kweli, na haya yote aliyezungumza baada ya kuingia usafini pale. Sasa kilichokuja kutokea ni siku ya juzi yo, wakati Hamisa Mobetto anaachia kazi yake, Diva akaona ajaribu kuchafua hali ya hewa kidogo ili kuona mambo yanaendaje, na alichokifanya ni kuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutuandikia hapa kwamba anataka kurudia kufanya vile alivyokuwa anafanya hapo awali, kwamba alikuwa anaposti kuhusiana na superstar, anamfanya kwamba huyo ndio star wa siku, mtamzungumzia kwenye comment na stuffs kama hizo. Sasa alichokifanya jana ni kumposti Ali Kiba, na kama ambavyo unajua Ali Kiba watu wanafahamu kwamba ni ex wake na sasa hivi ameoa. Kwa hiki kitu kikawa kimeibua hisia za watu wengi sana, kila mmoja akiwa anakuja na mawazo yake, wengine wakiwa na mawazo negative, wengine wakiwa na mawazo positive. Kila mmoja alikuja na utaratibu wake mwenyewe aliona okay, inawezekana iko hivi, inawezekana iko vile. Lakini sasa hivi hapa nikijaribu kuangalia katika ukurasa wa Diva, Diva amekuwa na kawaida ya kusahau password guys, na once anaposahau password basi sijui anafanyaje, lakini ana disable ile account yake ya Instagram, na mpaka sasa hivi ninapozungumza Diva haonekani kwenye ukurasa wa Instagram, yani haonekani Instagram kwa sasa hivi. Hatujui nini kimemkuta, japokuwa last time aliweza kuzungumza na kusema kwamba ile ilikuwa ni alisahau password, lakini this time hatujui ndo hackers wamefanya yao ama vipi. Lakini nilikuwa katika njia yangu kwenda kutafuta ile posti ambayo alikuwa amemposti pale Ali Kiba, lakini pia nia na madhumuni niweze kukusomea comment uweze kusikia baadhi ya maoni ya wadau, lakini ndo hivyo, akaunti ya Diva haipo, ipo tu akaunti ya Diva feki. Na kama wewe sio mjuzi wa hizi mambo za Instagram, basi unaweza ukaamini kwamba hiki unachokiona ndio cha Diva. Anyway, tukirudi sasa kwenye point yetu ya Diva pamoja na Ali Kiba hapa, tunaona kwamba Diva huenda alikuwa anampenda sana Ali Kiba, lakini Ali Kiba hakuwahi kuzungumzia lolote swala la Diva kuweza kumzungumzia yeye kwenye mitandao ya kijamii, tena kumzungumza kama mpenzi wake. Sasa kuna mawili, huenda Diva kweli alisha date na Ali Kiba, lakini Ali Kiba kama mnavyomjua hapendagi maneno maneno makiki nini, kwa sababu hata kwa Gigy pia iliwahi kutokea hivi hivi. Gigy alishawahi kwenda kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba Ali Kiba ameshadate naye, na mbaya zaidi alisema kwamba amedate na wote wawili, yani Ali Kiba na Abdu Kiba. Yote hii Gigy ilikuwa ni katika kutapatapa tu kuhakikisha jina lake linakuwa kubwa, na sidhani kama sasa hivi atafanya tena ama anaweza tena kaongea vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ameshakuwa matured, lakini pia amekuwa ni mtu maarufu wa siku nyingi kidogo, ana miaka takriban 4 kwenye game, so sidhani kama anaweza kurudia tena kuongea hivyo. Lakini Ali Kiba na hapo pia alikaa kimya, hakutaka kuzungumza kitu chochote. Sasa hii inatufanya tuamini kwamba Ali Kiba kweli huwa anafanya hivi vitu, lakini ni mtu wa chini chini sana, yani hataki watu wengine waweze kufahamu nyendo ambazo anazipitia. Akija huku uraiani tunaona Ali Kiba ni mtu mmoja mwenye kujiheshimu sana, ni mtu mwenye heshima zake, lakini sasa mambo anayoyafanya gizani ndio hatujui Ali Kiba anakwama wapi, anakosea wapi. Lakini sasa hivi pia tusingependa kuongelea in deep sana kwa sababu tayari yuko na mke, alafu kingine ambacho kinafanya tumheshimu mke wake ni vile yeye mwenyewe anajiheshimu sana. Kwa hivyo hata kumzungumzia katika njia mbaya, hata kama ni kweli, inakuwa kidogo inaleta uzito kwa sababu mke wa Ali Kiba ni Mtu ambaye ame keep distance na mambo ya social medias, kwa sababu huenda ikawa anafahamu kwa namna moja ama nyingine namna ambavyo inakera na kuumiza pindi tu unapoanza kuzungumziwa katika pages za udaku, maana pages za udaku waga hazichagui wala haziangalii kitu cha kuzungumza wakati gani, wanamwongelea nani, they don't care. Wanachojali wao ni kuandika ili page zao ziweze kwenda. Sasa mke wa Ali Kiba ametusoma vizuri sana wa Tanzania na akaamua ku keep distance, lakini hii imekuwa tofauti na mke wa Diamond au sorry, girlfriend wa Diamond ambaye pia ni baby mama Zari. Yeye amekuwa anapenda sana attention za Watanzania, so mara nyingi amekuwa akitafuta attention hata kwa nguvu, yani akiona tumuongelei basi atafanya hata chochote ili mradi mumweke kwenye midomo yenu. Hii imekuwa tofauti kidogo na mke wa Ali Kiba ambaye yeye hakutaka hata kufanya uzinzi, ameamua kufunga ndoa na mume wake Ali Kiba, na mpaka sasa hivi amefanikiwa kupata watoto wawili na maisha yanaendelea. Wameachana na kurudiana mara kadhaa. Mara ya mwisho pia tulisikia wameachana, lakini ghafla tu tukaona tayari tena Ali Kiba anaanza kupostiana na mkewe. So hii imekuwa ndio kawaida, yani kuachana na kurudiana na maisha yanaendelea, kwa sababu hakuna siku zote utaishi vizuri tu kwenye ndoa yako. Sasa Diva kitendo cha kumposti naona kabisa anataka kuleta zahma kwenye ndoa ya watu, lakini pia tukumbuke kwamba yeye mwenyewe pia ameolewa. Sasa sijui nini hapa anachokitafuta, kwa sababu anapoposti na maana anafukua makaburi na watu wanaanza kurecall ile mambo iliyotokea zamani, na huenda wakaleta pale kwenye comments. Sasa mume wa Diva anakuja anasoma zile comments, mke wa Ali Kiba anakuja anasoma zile comments. So mwisho wa siku lazima tafarani itatokea. So mi nadhani Diva hapa hajatumia akili yake sawa sawa kuweza kuhakikisha anafanya vitu vyake kwa weredi, kwa sababu ukizingatia yeye ni public figure, lakini ni mtu mwenye followers wengi sana Instagram. So chochote anachokifanya basi kitaenda kwa wepesi sana na kitaenda mbali kweli kweli. Pengine angeipotezea tu hii issue ambayo ameamua kuifumua tena huko, inaweza kuja kumletea shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini yote kwa yote bwana Diva yeye yuko kazini kama mnavyojua. Yeye ni mtu wa ma social media haya, kwa hiyo na ni mtangazaji, mtu wa media. Kwa hiyo hata anapo publish vitu mara nyingi anapublish kwa sababu yeye ni mtu anayefanya kazi katika masuala ya media. So mimi nafikiri mpaka hapo sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema, lakini kubwa kuliko kama wewe ni mpenzi mzuri wa kusikiliza simulizi basi hapo uko mahali pake kabisa, kwa sababu tunaendelea kukuletea simulizi zetu katika ukurasa wetu wa simulizi, The Third Simulizi, ambapo huko utajipatia masimulizi kweli kweli. Aha, na kama ndo hivyo upendi kusoma basi kule utakwenda utasikiza tu, hapo utakuwa umeepusha muda ule unaotumia ku concentrate na macho, sasa utatumia masikio yako tu. Kwa hiyo nipende tu kukukaribisha uende kule usubscribe, like, share, comment, lakini pia hapa usiache kufanya hivyo pia, like, comment, share, subscribe na vitu vingine kama hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.